Mambo bado ni mengi ambayo yanaendelea mtandaoni, lakini ishu kubwa ambayo imeendelea kutrendi ni ishu ya ZAMARADI Mketema pamoja na Mange Kimambi. Baada ya Mange kumuumbua Zama akidai kwamba kumbe Zama ndiye mtu ambaye anahudumia familia na si mume wake kama ambavyo amekuwa akimpamba kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu zote ambazo zilitokea za ZAMARADI kudaiwa kwamba amemdhulumu yule kijana aliyekuwa akifanya naye kazi anakwenda kwa jina la Megi. Sasa hayo tayari yalikwisha pita, ya dhulma na maelezo ya ZAMARADI yalikwisha toka. Ishu kubwa ikaja kwenye Mange Kimambi kumwanika mume wa ZAMARADI akieleza kwamba Zama ndiye mtu ambaye analea familia. ZAMARADI ameweka nyumba bondi kwa ajili ya kupata mkopo ili aweze kuendesha media yake, kitu ambacho watu ambao wanafanya biashara wanachukulia ni kitu cha kawaida kuweka kitu chako bondi ili uweze kupata pesa na kuweza kujisogeza kwa namna moja ama nyingine katika biashara au jambo ambalo unalifanya. Lakini story imekuja wapi? Story imekuja pale kuelezea kwamba yule mume wa ZAMARADI Bwana Shabani unaambiwa si lolote wala chochote, kwa mujibu wa Mange anavyosema kwamba pale Zama ndiye anayehudumia watoto, ndiye anayelipa ada, lakini akija kwenye mitandao anamsifia mume wake, amempa renji, amefungua gereji kubwa, amefanya nini, vitu vingi sana ambavyo Mange Kimambi aliviandika. Sasa baada ya Mange kuandika vile, mume wa Zama pia naye ni kama alichafukwa. Ndipo ambapo story kubwa imekuja, kwa sababu watu kwenye mitandao wanamsema mume wa Zama kwamba hajui kusoma, hajui kuandika, kutokana na kile ambacho alikwenda kukikomenti kwa mke wake baada ya Mange kuwakalia kooni. Issue iko hivi. ZAMARADI alikuja kuposti picha ya mume wake na kuandika kwamba call him Mopao, mwanaume na nusu. Akawa ameandika vile kwamba muite Mopao, mwanaume na nusu. Mume wake akaja pale chini kudondosha comment, na hii ndio iliyoleta maneno mengi. Alikwenda kucomment hivi, alikuwa anakosea kwa sababu neno urithi yeye alikuwa anaandika ulisi. Umeuza nyumba mke wangu ya urithi, ila dalali muuza nyumba hajaletwa na tunasubiri nyumba ipostiwe uliorithi. Huo urithi, au hata kama umeshawahi kupata hata nguo ya ndani ya mtoto kutoka kwa ndugu wala rafiki, wajitokeze basi, mjinga mpuuze. Inawauma sana kukupenda mke wangu, kula raha. Mimi ni wako bebi. Siku nikiongea kuna watu watadhalilika sana, si ndugu wala marafiki wake wa karibu ambaye wanadai unakula urithi wake. Nafunga mdomo kulinda heshima yangu, nawapenda sana watoto wangu, mimi ndio baba yao. Mtafuteni rafiki yake mwenye kituo, alikata kulipa ada baada tu ya kutoka kwenye matanga ya msiba. Fanyeni mahojiano, sio mnaongeaongea tu. Acheni mke wangu ale raha, nampenda sana. Na wasii ndugu zangu kuweka mambo sawa mkiwa hai. Asante Allah, wewe ndio kila kitu. Siku utatoa majibu ya watu wengi wanafiki. Akaweka na mikono ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ujumbe wake ulileta ugumu katika kuusoma, hasa kwa watu wengi ambao wanafuatilia mitandao, kutokana na namna ambavyo anaandika. Yani ile maandishi yake anavyoyaandika kwa kweli yaliacha hoi watu wengi, mpaka baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba huyu bwana atakuwa hakwenda shule vizuri, kwa sababu neno urithi yeye alikuwa anaandika ulisi. Kwenye R anaweka L, kwenye L anaweka R, jambo ambalo lilipelekea watu wengi kumuona mtu fulani asiyejielewa. Mange hakuwa nyuma, akaja sasa akaporomosha. Unajua alichokuwa anakiandika mume wa Zama? Mange alisema mume wa Zama hana anachofanya pale nyumbani. Panayoishi ni nyumba ya ZAMARADI ambayo alisaidiwa kujenga na marehemu Ruge ambaye alizaa naye watoto wawili. Akasema hata watoto wanasoma Feza International, wale watoto wanasomeshwa na urithi wa bosi Ruge pale Clouds, ndio wanaosomesha. Ndio maana mume akaja kusema hivi, mbona mnakuwa mnaongea tu, mke wangu haishi kwenye nyumba ya urithi. Lakini pia mnaposema kwamba sijui watoto wanasomeshwa, mwenye kituo cha redio alikata kulipa ada pale tu ambapo walitoka matanga. Mwenye kituo cha redio pengine ni Joseph Kusaga. Ndicho ambacho alikiandika Bwana Shabani katika tafsiri, watu wakaona pengine atakuwa ni mmiliki wa Clouds. Akaendelea kuandika kwamba hajitokeze ndugu au rafiki wa marehemu ambaye amewahi kukuletea hata nguo ya ndani ya mtoto baada ya baba yao kufariki. Kwa hiyo akaja kumtetea mke wake kwamba yeye hawaishi kwa urithi sijui nini. Mange alikuja akaandika, imenibidi nicheke. So ZAMARADI amekaa na mumewe, wakaona hii ndio kitu cha kuja nacho kujielezea kuwa mume wake ana hela. Jamaa mwenyewe kuandika tu hajui. Ha, yani mimi mtu akiwa hajui kutofautisha R na L huwa na mdharau hapo hapo. Maisha haya bwana Yaani ZAMARADI na mumewe wanahaha sana kurudisha ile picha kwenye jamii kuwa wao wako vizuri, wao wako sawa, na kwamba mume wake ndiye anayelisha familia. Jamani, wanaume wenye hela wanajulikana sana mjini. Hata siku moja humkuti anajitetea hivi ili kuonesha anazo. Hela huwa inaongea yenyewe. Mume wa ZAMARADI hana kitu. Take it from me. Hela ya gereji ni ya kula tu, sio hela ya kusomesha watoto watatu fedha au kumnunulia mke renji au kumfungulia mke TV. Shabani ndiye anayefaidi na hiyo ndoa, sio Zama. Eti enjoy mke wangu, aenjoy nini? Kupeleka marejesho benki fulani kila mwezi ndio unasema enjoy? Mume una hela, mbona nyumba unayoishi ni ya mke? Halafu kaiweka rehani benki. Kama wewe mume una hela, pwe, hebu tuache bwana Shabani. Mange akaja kumshushua bwana Shabani katika kile ambacho alikiandika. Anasema kwamba angekuwa na pesa asingetumia muda mwingi sana kuja kuanza kujitetea pale mtandaoni, oh unajua sijui nini na nini. Watu wanasema watu wenye pesa, pesa huwa inaongea, haijifichi. Kwa hiyo ile image ambayo ilikuwepo kati ya ZAMARADI na mume wake ndiye aliyemfungulia TV sijui nini, vitu ambavyo vinaendelea, na Mange kusema wanaishi kwenye nyumba ya urithi na mwisho wa siku nyumba imeweka rehani, mwanaume ndo akaja kumtetea mke wake na kudai kwamba watoto wanawasomesha yeye ambaye ndo baba yao, lakini pia Zama hajawahi kupokea hata nguo ya ndani kutoka kwenye urithi wa baba wa wale watoto ambaye ni marehemu Ruge. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, lakini Zama hayuko nyuma. Bado amekuja kushusha gazeti refu sana ambalo hata kulisoma itakuwa kazi. Akija kumpamba mume wake, anasema mume wake ni kijana aliyetokea katika familia duni, lakini utafutaji wake na ndoto yake ya kupambana imefanya mpaka leo vijana wengi wanatamani kufika alipofika, kumiliki gereji kali, sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini kubwa zaidi Mange ameendelea kuaminisha umma kwamba mume wa ZAMARADI hana fedha na ambaye analisha familia ni ZAMARADI. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.
Mke wangu twende.
Sawa, washa gari.
Mimi nataka nikufungulie mlango.
Mabaya yameanza lini?
Haya.
Au gari bovu? Ah, nifungulie, nifungulie mume.
Ah, haina shida.
Thank you.
Utapita hapa.
Thank you, mume wangu amenifungulia mlango. Au.
Mimi nafungua magauni yako.
Eh?
Wapi ungevaa jinzi ningekufungulia mlango.
Eh. Kama ndo unaongea hivyo ili hiyo isikike, hii naikata. Na acha ile ile walifungulia mlango. Aya, funga.
Mke wangu twende.
Sawa, washa gari.
Mimi nataka nikufungulie mlango.
Mabaya yameanza lini?
Haya.
Au gari bovu? Ah, nifungulie, nifungulie mume.
Ah, haina shida.
Thank you.
Utapita hapa.
Thank you, mume wangu amenifungulia mlango. Au.
Mimi nafungua magauni yako.
Eh?
Wapi ungevaa jinzi ningekufungulia mlango.
Eh. Kama ndo unaongea hivyo ili hiyo isikike, hii naikata. Na acha ile ile walifungulia mlango. Aya, funga.